Haleluya. Hii wakati ni wakati ya shukrani na kumrudishia Mungu wetu asante sana, sababu yeye ni mwema. Wimbo wa shukrani. Mungu wetu asikie shukrani katika nyimbo. Hatuna cha kumulipa Mungu wetu ambaye ametupatia kumaliza mwaka kwa amani na kwa salama. Wapendwa wengi wamefariki, wandugu wengi wamefariki, watoto wadogo walifariki, watu wakubwa walifariki, lakini tutamupa Mungu nini ambaye ametuchunga na kutulinda? Shukrani kubwa kwa Mungu wetu ambaye anatuchunga na kutulinda. Asante Baba, asante Yesu, asante mfalme wetu ambaye umetuchunga Baba. Asante Jehova Mungu wa Israeli. Asante kwa ulinzi wa mwaka mzima Baba, upewe sifa, ushukuriwe, uinuliwe, utukuzwe kutupa uzima. Hakuna Mungu kama wewe Mungu wetu. Unastahili heshima Baba, nani kama wewe Jehova Mungu wa Israeli? Oh, pewa sifa Baba. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna baba mzuri kama wewe. Hakuna mfalme mzuri kama wewe. Umetupa uzima, umetupa uhai. Hatukustahili kuwa jinsi tulivyo leo. Hatukustahili kulindwa, lakini Mungu wetu ametulinda, jina lake libarikiwe. Ninamrudishia Mungu asante. Angalia, Mungu ametuchunga mwaka mzima. Mungu amekuchunga, Mungu amenilinda. Muda huu wengine wanazikwa. Leo ni tarehe ya kwanza ya mwezi wa kwanza 2020, 2020. Mungu anakulinda, Mungu ananilinda. Ikiwa Mungu amekulinda na amenilinda, kuna shabaha iliyotuma Mungu atuache. Kumbuka Mungu wakati mmoja alikuwa akizunguka na wanafunzi wake. Yesu yuko anazunguruka, akasikia njala, akaangalia muti, akaangalia ile muti, akaangalia kuko mayani ya kutipuka, akasema mi nataka matunda kwa hii muti. Lakini Yesu alipochunguza vizuri na kusogelea muti, alikosa hata tunda moja. Wamitume wakamwambia, acha Bwana, huu muti usiukate, lakini tuongeze, tutie tena mboleo, tumwangilie maji, tuone kwamba huu muti mwaka unaokuja anaweza tena kutoa matunda. Lakini kwa asubuhi walikuta muti umekauka. Lakini mimi na wewe, Mungu anatuongezea siku ya kuishi. Siku zinazopita ulikuwa hautoe matunda yoyote. Wokovu haupendi kuokoka, haupendi kubadilika na kukamilika mbele za Mungu wako. Lakini Mungu anasema nini? Acha nimuache huyu mtu, nitie tena mboleo juu yake, nitie tena maji juu yake, kusudi mwaka ya 2020 nione kile kenye atabadilika na afanye juu ya ufalme wangu. Kama Mungu anakuacha, hakukuacha juu ufanye mapenzi yako yenye unataka uendelee kuvuma mudunia. Hapana. Mungu anakuacha sababu ukuwe migulu ya Yesu hapa kudunia. Wende uhubiri habari njema kwa wenye biko banaangamia. Yesu anakuacha ukuwe migulu yake kwenda kwa hospitali kuangalia wagonjwa. Yesu anakuacha hapa kudunia uwe mwenye kufanya nini? Kwenda kuangalia wafungwa kwenye magereza. Yesu anakuacha hapa kudunia ili uwe wenye kupiga magoti kuombea watu ambao hawajaokoka, ili uwe mwenye kupiga magoti kuombea bahubiri wenye biko wanahubiri habari njema ya ufalme itembee dunia pote. Mungu hakuache kusudi ufanye mapenzi yako. Hakuache weye dada juu uendelee kuzini na kutosha mamimba. Hakuache juu uendelee kuangusha wachungaji watumishi ya Mungu. Ungepasha kuwa alishakufa ile mwaka iliisha. Jua uko mzuri kuliko wale wenye walifanya nini, walifariki. Lakini Mungu anakuacha tena, anasema acha tena tumupalilie, acha tena tuongeze mboleo, acha tena tutie maji, tuone kama anaweza tena akabadilike kwa huu mwaka wa 2020.
Mungu anataka kitu juu yako dada, kaka. Mungu amekuacha, Mungu amekuacha. Hakukuacha kusudi ufanye nini? Zimisha. Hakukuacha kusudi ufanye nini? Ujifurahishe, utie kanyumba pale, utie ndani kitu, utie vitanda, useme hivi sasa njoo mimi nataka nioneshe, nivunje mfupa. Haiko njoo sababu yenyewe natuma Mungu anakuacha. Mungu anakuacha juu ya nini? Umutumikie. Ujana wako mpendeze Mungu. Maisha yako ya ujana uhubiri habari njema, watu waokoke. Sababu Yesu anakutia pale. Haiko kusema uvale uregeze, uvale mapantalo unaonesha makaleso, mabalance, mapantalo za kukatika katika unakuwa sa mtu wa bazimu. Hakukuacha pale juu uvute bangi, juu kunywe pombe mingi. Kenye kinatuma Mungu anakusaliza hii mwaka hii ya 2020 ni kusudi ufanye nini? Aone tena matunda pale kwenye ulipotoka, aone kama tena utarudilia Mungu wako tena, kama utamtumikia. Usiseme aseo mama tena nakia kuhubiri, ilikuwa tu kushukuru Mungu na kuonyana kadogo. Tuambiane tu kitu gani kenye kinatuma Mungu anakuacha wewe ananiacha na mie. Utasema saa zingine niko Marekani habaendaki angalia wagonjwa. Pesa zako zinaweza tumika. Ukituma hata $10 wala $20 unasema muniuzie sukari mwende muniangalilie wagonjwa pale Afrika hospitali fulani. Bataenda batafanya ile kazi. Na jina la Bwana litatukuka. Mkamate hii dolari, muuze amo bijumba na maragi, mupige mupelekee bafungwa. Kama ulitokea Goma, kama Bukavu, maprizo za Kongo na zijua. Bamwa banatapikaka, wengine biko kula vitapikio juu ya njala. Lakini ukafanya vile Mungu atatukuka sana. Habakukuacha mudunia, Mungu hakukuacha juu ubaki uko najifurahisha. Utembelee magari ya kifahari, ujenge manyumba mazuri, ni vya mzuri sana, lakini haiko kile njoo kenye kinatuma Mungu anakuswatisha 2020 kukufa. Sawa, mie hapa mimi nafanya aksida mara pili. Sikulumia, sikuvunjika, sikulumia hata fasi yoyote, na watoto wangu tulikuwa nabo hawakulumia. Juu ya nini Mungu ananiacha? Manake Mungu ananiacha juu nianze tumika nipate madolare za mingi, nivimbe, ninenepe. Itanifalia nini mwa hii dunia? Nipate ulimwengu wote, lakini siku moja nikose ufalme wa Mungu. Yesu anakutaka, Yesu anakutamani, Yesu yuko na haja yako, Yesu yuko na besoin yako sana, na njoo maana angali anakuacha, anakuongezea hizi masiku. Mwaka jana alitafuta mbegu kwako akazikosa. Alizunguruka iko na njala, akatafuta migulu yenye itaenda kuhubiri watu habari njema akakosa. Akatafuta mikono yenye itaenda kuombea watu akaikosa. Lakini akasema acha tena nifanye nini? Huyu mama, huyu baba, huyu kaka, huyu dada, acha tena nitie tena mboleo. Acha tena, acha tena. Saa zingine mwenye angali anazini, anaweza tena kafani na karudie. Huyu mwenye angali mulozi, huyu mwenye angali anakatala kuokoka kikweli, iko mugulu mwa Yesu ingine mugulu mudunia. Saa zingine anaweza okoka kikweli. Huyu angali anateta, angali anasengenya, angali mubuchawi. Uko mumungu lakini uko na loga. Uko mumungu uko na zini. Uko mumungu uko nafanya vya viwezekane. Saa zingine anaweza rudia. Ama niletee maji. Saa zingine anaweza rudia, anafanya nini? Anarudilia tena Mungu, acha tena nitie mboleo, acha tena nitie maji. Mungu akubariki sana, Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu. Kwa sababu gani? Tufunguke macho, tusione kama Mungu anatuacha ni juu tutie maforme, tutie mafashioni za mzuri mzuri, tusimame manake batujue kama shie njo banani, eh? Basi tuone mudunia, eh? Mungu anatuacha kusudi tufanye nini? Tusimame imara pamoja na yeye, tumutumikie, tuokoke kikweli, tuishi maisha ya utakatifu. Sababu jinsi siku ziko zinaenda zinakaribia, wewe uko nafurahia kama unamaliza mwaka, mwaka njo iko naenda inakufyonza weye, mwaka iko naenda inakumaliza wewe. Uko naenda nafurahia mwaka inaisha, lakini wewe njo uko naenda unaisha. Mungu anakutia ko tena mboleo. Leo ni tarehe ya kwanza ya mwezi gani? Ya mwezi wa kwanza 2020. Asante kwa Mungu, asante sana. Saa hii kwetu tuko tunasema bamwa biko nazika, bamwa biko muma biko mukoma saa hizi, bengine biko banakata maroho saa hii, bengine balikufa jana, bengine balikufa juzi, bengine batakufa kesho na bengine batakufa kesho yake.
Juu ya nini Mungu ananiweka mie na we tuko leo bien gisi tuko sahihi? Unapata nguvu ya kuvala kikwembo na kifunga mzuri, unaingia mkioo unajiona kama unapendeza. Asante kwa Mungu, Bwana asifiwe. Unapata nguvu ya kuingia mkioo, unatia katilo karuje kako kapudre kabria, unatembea unasema asante kwa Mungu juu niko bien. Mungu hakukuacha, hakuacha juu ufanye concurrence na dunia. Mungu hakufanya, hakutia pale juu ufe concurrence. Baba na mama, Mungu habatie pale juu mwanze fanya madivorce. Muache batoto biko banakuwa sa mayatima mukiwanja. Muachane, mutengane. O pesa zangu nini? Kwanza hivi mwaka inaisha tunatengea wakati ya mataksi huku Amerika, huku Mabulaya. Mataksi ba mingi nyumba zitabomoka. Haiko kile njo kenye Mungu anakuachia. Mungu anakutia pale, chunga familia yako. Baba asimame kuzamu yake, akuwe kichwa, akuwe baba mzuri kwa familia yake, na wakati unaongoza familia yako mzuri na kanisa nayo itakuwa mzuri. Sababu gani? Shiba tutajikuta tuko mwelele madivorce, tuko ile mwele matabia ya buchafu, tuko mubile vile vya mubaya, tuko tunaingia, tuko bachungaji, tuko bashemasi, tuko baimbaji. Unasema ndafa divorce, ndaoa mwingine, vile tunaona ni sawa tu. Lakini kumbuka Yesu yuko karibu kurudi. Yesu anakuacha pale, tengeneza maisha upya. Chochea, tia mboleo pale kwenye hakuko kuna kaza mzuri. Tengeneza mzuri, acha zile tabia zenye uko nazo. Njoo zenye Mungu anakuachia ufe nini, utengeneze. Tia maisha yako mu mikono ya Yesu. Muamini Mungu mzuri. Siku zetu tuko tunaenda amo, Yesu yuko karibu kurudia. Na kama Yesu haya karibia, hayafika, kumbuka haiko wetu njo batabakia biko banaongezea masiku za kuishi na hakuna kenye uko nafanya. Hauko muti ase tutakuchuma kwa avoka wala muti batakutengeneza mokiti bakuikalie. Kama una kazi mfalme wa Mungu, watu wanakuona hauna matunda yoyote na kwa watu na kwa Mungu. Kumbuka hauko kuku ase batakukula kubona nengine babakie kwa kufuga wala mbuzi batakuzisha msoko. Batakuchinja bakuzisha hata msoko. Hauko kikwembe ase batakuvala, hauko lijiwa ase batakujenga monyumba. Mungu akiona hakuna kenyuko na mufalia matunda yako yenye anataka kuwe hakuna, atakulaania. Na kukulaani yake ni kuvutikana. Unajikuta hii mwaka ulikula na furaha, Mungu yuko anaendelea kukupaliliko, nataka aone kama kuko kitu matunda gani itatoka kuwe, anaona hakuna kitu, anafanya nini? Analaani. Akisha kulaani unakauka. Wakati utakauka utalia na kusaga meno kule kwenye utaenda. Sababu hii wakati Mungu anakupatia ka wakati ka kutengeneza njia yako ya safari ya kwenda mbinguni. Anakupa muda, anakurahisishia masiku kusudi ufanye nini? Ufike kutengeneza maisha yako na umupokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwenye hakukukua mzuri tengeneza, na Mungu akubariki. Mungu anakuacha juu uhubiri habari njema, ukuwe migulu yake, ukuwe macho yake, kwenda kutangazia wengine habari njema, kwenda kuona wagonjwa, ukuwe mtu wa Mungu kwa kufanya nini? Kwa kuhudumia be maskini na wayatima na wajane wenye hawajiweze. Hapana kyako kikuwe kyako wewe peke, vitu vyote vikuishamo sasa rumo. Mungu akusaidie sana na Mungu akubariki. Ilikuwa tukubatakia mwaka mpya wa amani na salama, na kutukumbusha kama Mungu anatuacha kuna shabana, kuna sababu yenye natuma Mungu angala anatuacha juu tuishi mudunia. Mungu ababariki sana, mkuwe na mwaka ya mzuri, wa heri, wa amani na salama, wa kuongezeka, magonjwa ishindwe kwa jina la Yesu juu yenu. Hatutaki ma emergency, ma ambulance kusimama kwa milango za watakatifu ya Mungu. Batoto ya Mungu balindwe, damu ya Yesu ifunike kila mtakatifu wa Mungu. Kila mwenye atakubali ile damu ya Yesu imufunike kwa hii mwaka, acha imufunike na alindwe kabisa sa vile mtoto wa Mungu. Mungu akubariki sana na Mungu akuinue, Mungu akutie nguvu na Mungu akuhimize katika safari ya kwenda mbinguni. Tukionana duniani, Mungu asante, na ikiwa tuonane duniani, tuonane mbinguni. Mungu asante sana, na jina la Bwana libarikiwe milele na milele. Amena.